Kuwa Rais William Ruto ameonya kuwa serikali haitaruhusu kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya maafisa wa polisi. Hii ni wakati wa maandamano. Akizungumza leo hii katika ibada iliyofanyika katika kaunti ya Taita Taveta, Ruto amewashutumu waandamanaji kwa kuwashambulia maafisa wa polisi wakati wa maandamano, akibainisha kuwa baadhi ya maafisa wa polisi waliojeruhiwa wangali wanauguza majeraha kwenye hospitali mbalimbali. Tupate taarifa hiyo kikamilifu kama ilivyoandaliwa na Alice Diana.
Huku viongozi mbalimbali na mashirika tofauti yakiendelea kukashifu madai ya polisi kutumia nguvu kupitia kiasi wakati wa maandamano, Rais William Ruto amewashutumu waandamanaji kwa kushambulia maafisa wa polisi, akionya kuwa mashambulizi dhidi ya maafisa hayatakubalika tena humu nchini.
Vile ungependa mtoto wako afanyiwe.
Rais ambaye alikuwa akizungumza wakati wa ibada ya shukrani katika uwanja wa shule ya msingi ya Mwatunge huko Mwatate, kaunti ya Taita Taveta leo hii, alisema kuna maafisa wengi wa polisi hospitalini ambao walijeruhiwa na waandamanaji kwa kutumia mawe, visu na risasi.
Tuko na askari wengi wako mahospitali wameumizwa na mawe, wameumizwa na panga, wameumizwa na risasi, na ambayo viongozi wengine wanasukuma hiyo agenda. That is not right, fellow leaders. You cannot, whatever our differences, whatever the complaints we have, we cannot be part of a violent culture.
Huku akibainisha kuwa maandamano yamesababisha kuathirika kwa biashara na uharibifu wa mali na pia majeraha kwa raia na maafisa wa polisi, Ruto alisema kuwa inasikitisha kwamba viongozi walikuwa wakitumia watoto wa watu wengine kushiriki katika maandamano huku wakiwalinda wao.
Watoto wetu, kwa sababu tunawapenda, tunawasomesha, tunawapeleka holiday, tunawaprotect, tunawatafutia ajira, wengine hata tumewapeleka bunge. Alafu watoto wa Wakenya wengine ati unapatia pesa, unapatia mawe, ati waende wapige polisi, ati waende waharibu mali. Please, tukuwe na utu kama viongozi. Vile ungependa mtoto wako afanyiwe, fanyiwa mtoto ya mwingine. Kama wewe unasikia kabisa ya kwamba mtu abebe mawe aende apigane, patia mawe mtoto yako kwanza na bibi yako.
Amewataka vijana nchini kutokubali kutumiwa na viongozi katika kuwashambulia maafisa wa polisi, huku akiwataka maafisa hao kuwa imara dhidi ya waandamanaji wanaoharibu mali na biashara. Rais pia amewapongeza maafisa hao kwa kukabiliana vikali na waandamanaji wakati wa maandamano. Huku haya yakijiri, Baraza la Wazee wa Luo limelaani madai ya matumizi ya nguvu kupita kiasi yanayosemekana kutekelezwa na polisi dhidi ya wakazi wa Kisumu wakati wa maandamano ya wiki iliyopita. Wakiongozwa na Ker Odungi Randa, wazee hao ambao wamewahutubia waandishi wa habari hii leo wamesema wale wanaoishi Nyalenda na makazi mengine duni ndio walioathirika zaidi na mashambulizi hayo. Wametoa wito wa uchunguzi wa kina kuhusu madai ya vifo vya watu wasio na hatia katika maandamano ya siku 3 wiki iliyopita, na maafisa watakaopatikana na hatia wakamatwe na kushtakiwa. Haya yanajiri wakati muungano wa Azimio la Umoja umetangaza kuwa maandamano ya kulalamikia gharama ya juu ya maisha yatarejelewa tena Jumatano ijayo baada ya kumalizika kwa maandamano ya siku 3 Ijumaa. Alice Diana, Dira ya Hope TV.